Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana ameshindwa kuvumilia baada ya kumwona mwanadada Tanasha Donna Oketch kaweza kununua bonge la mjengo.
Yeah. Yani kwa sababu ni mara ya kwanza yani toka ajitoe kwa Diamond Tanasha.
Yani toka alipojitoa kidogo alikuwa anamposti posti, wakaja wakakorofishana, baadaye tena wakasuluhisha mambo, akawa anamposti posti, lakini ikaja tena ikakata ikaisha.
Okay.
Unajua Juma Lokole walikorofishana kabisa na Tanasha kipindi kile ambapo walianza kujibizana kabisa, ni kipindi kile ambapo Juma Lokole anasema kwamba Tanasha hajui vitu kitandani.
Yeah. Wakaanza kujibizana kabisa.
Sasa watu wakasema Juma Lokole, Diamond alikuwa anakuita kwenda kupiga chabo mzee baba.
Au alikuwa na Chloe mwenyewe ishatengeneza, ishatoboa mashimo, ishatoboa matundu, anachungulia hivyo, huenda alikuwa anachungulia.
Anasema kwamba Tanasha ni mzembe kitandani.
Da.
Analeta mambo ya lavi kitandani. Leta mambo ya lavi kitandani.
Kwa hapo ni kumchafua mtu.
Kwa manake Tanasha akawaga amechukia sana. Akawaga amemjibu kwamba unasema mimi ni mvivu kitandani. Je, nikikupa utaweza hata sekunde 5 wewe?
Da.
Utaweza?
Yaani hapo ni bonge la tusi
Alafu akasema kwamba samahani bwana, nimesahau kumbe wewe hujawahi kulala na mwanamke yeyote.
yeyote. Da. Kwa hapa ni
Manake Tanasha alichukizwa akafika mpaka kwenye maji akafika shingoni.
Yaani akafika mwisho.
Kwa hiyo ikabidi tu amjibu.
Okay.
Sasa kwa kweli yalikuwa yameongelewa maneno mengi sana kwa wale ambao ni wana together ndaki ndaki. Nadhani kule awali kabisa tuliwezeka kuwajuza kitu kama hiki miezi za nyuma huko. Sijui mwezi wa pili huko.
Kama miezi 9 hivi au 7 iliyopita.
Nimepita miezi mingi sana. Kwa hiyo kipindi wameingia katika mgogoro, Juma Lokole hakuonekana tena kumsupport Tanasha kwa lolote.
Okay.
Bali alikuwa tu ni mtu wa kumuona anafanya vitu vyake basi. Wanaonana tu kama nguruwe. Basi.
Kila mtu anafanya la kwake.
Yani sawa na paka na mbwa.
Kwa maana yake bora wale wanaweza kaishi wote, na wakapiga story.
Ni mwewe na kuku.
Yani wale waga ndo hatari.
Unaona? So Juma Lokole leo bwana kwa mara nyingine tena baada ya kumuona kwamba Tanasha Donna Oketch kanunua bonge la mjengo. Unajua haya ni maendeleo.
Yeah.
Na Juma Lokole lazima aone kwamba kuna umuhimu wa mimi kumsifia huyu mwanamke kwa sababu anapiga hatua.
Yeah. Yani yeye mwenyewe kapambana
Tulidhani kwamba labda ataenda kuanguka kuchalala, lakini bado inavyoonekana ni mwanamke mwenye akili, mwanamke ambaye anajiweza, mwanamke ambaye anajua kesho yake.
kuchalala. Okay.
So ni lazima kama msemaji wa Insta DC niongee kitu, atoe kitu bwana.
Atoe kitu.
So Juma Lokole baada ya Tanasha kuwa ameposti ile nyumba yake na nini akiwa ndani mle hajatuonesha muonekano wake wa nje.
Okay.
Juma Lokole akaja akaweka love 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 love, I love you so much.
Yani akampenda 6 times.
Upendo. Kwamba nimekupenda sana Tanasha, nimekupenda bure kwa ulichokifanya.
Kwa ulichokifanya. Kwa hiyo maana yake yeye hapa, na ukiona kitu Juma Lokole amekipata, basi na Chibu kakipata. Kwa sababu taifa za kwa Diamond kwamba aisee, unajua Tanasha kama kanunua nyumba amesha zamani sana, unajua ile nyumba akanunuliwa na Sibu zamani, unajua Hamisa ka comment pale amesema wataenda, anamsubiri Dylan zamani sana, zimeshamfikia Diamond kila kitu yani ambacho kimeendelea, kwa sababu Juma Lokole kuja hadi kufika comment, kishaona comment ya Hamisa, kishaona Tanasha kasema nini, mambo kwa ameshafikisha aisee Chibu, mambo huku ni pambe, mambo huku ni burudani.
Hey. Yaani kila kitu.
Wale wake zako waliokuwa wake zako, naona sasa hivi mambo ni burudani. Huyu hapo mmoja kanunua mjengo akamnunulia mwanae, umeona? Kwao ni burudani.
Bwana, kwa kweli imeshangaza watu wengi sana kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi hawakutarajia kuja kumuona kwamba Juma Lokole ameenda kucomment kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch.
Okay. Juma Lokole.
Ni sawasawa na Juma Lokole sasa hivi atoke aende kucomment kwa mwanadada Hamisa.
Okay.
Yaani hawa ambao wamejiunga wote hawapatani na Juma Lokole.
Yeah. Haziai kumiti.
Haijawahi comment. Yaani ni paradise, hata siku moja haijawahi kukutana.
Parallel.
Unaona, hata siku moja haijawahi kukutana. So wanasema kwamba if you can't beat them then join them.
Basi join them.
Kwamba kama huwezi kupigana nao basi ungana nao.
Jiunge nao. Umeona jeshi lako halina nguvu.
Unajua Juma Lokole atakosa tiketi.
Yani unajua yeye kukosa tiketi ni maamuzi yake. Yani hapa anaweza asikose akapata, kwa sababu huko alipo kwa Tanasha na Zari hamna kitu chochote. Yani hakuna ugomvi kati ya Zari na Tanasha, hakuna tetesi hata utimtimu wa Zari, timu Tanasha na timu Zari hawana bifu lolote.
Labda Zari anataka kuona tu kwamba huyu ni wa kwangu peke yangu.
Sidhani kama yule Zari anaweza kuwa na moyo vile, lakini hatujui. Lakini mimi naamini atapata tiketi na ataenda kama kweli ni wa kwenda, ataenda. Lakini inaweza kuwa tu ni maneno ya Juma Lokole kwamba nataka kwenda SCA, nataka kwenda SCA, lakini asiende, akawepo tukamwona mwaka ukaisha, Mwaka mwingine ukafuata, yupo.
Mwaka mwingine ukafuata. Ukaisha.
Ndio hivyo. Unasikia watu wanasema sababu kwenda kule unaenda.
Lakini anasema anapewa dola 500, dola 1000 hizi za kawaida kwa Zari.
Hata si mimi naweza kusema Tanasha aga anatumia dola 200, 300, hizi 150 50 hizi dola anatumia. Maneno tu, inawezekana ni kweli anapewa au sio ni kweli. Kusadiki maneno, unajua wewe uliyasadikije maneno haya na kuamini mimi ndiye Bwana.
Kweli. So kwa kweli imeshangaza watu wengi sana, na naona comment za watu zimekuwa ni nyingi baada ya Juma Lokole kuja kucomment hapa. Wa kwanza anasema kwamba Juma, mbona makubwa?
Umetoka wapi tena wewe? Au umepotea njia? Kwamba yani unajua watu wanashangaa Juma Lokole na Tanasha tena leo? Au kapotea njia, alikuwa anapita pita akajikuta ameingia chocho nyingine kabisa ambayo alikuwa husiki. Wanamshangaa jamaa.
Wanamshangaa.
Okay.
Kwa sababu kwamba Juma Lokole huku pia upo, umefuata nini Kenya?
Wanamshangaa.
Umefuata nini kwa Wakenya Juma?
Umeingiaje huku Juma Lokole?
Kunaweza kwamba if you can't beat them then join them. Alafu akaweka vimoji fulani vya kucheka sana.
Huna nguvu za kupigana nao, huna jeshi lako ni dogo, wewe huna uwezo, unaona kabisa hapa tena kuzidiwa, basi ungana nao tu na wewe uwe mmoja wa wale watu.
Kunaweza kwamba Juma Lokole unafanya nini huku tena mzee baba? Unafanya nini huku tena mzee baba?
Okay.
Kwa sababu kwamba haya Juma Lokole. Kuna sababu kwamba umekosea njia na utakosa tiketi. Wewe wacha nini? Bimdash akuone.
Kuone. Ya ambayo ni Zari.
Kwamba wewe umekosea njia na utakosa tiketi. Unajua Juma Lokole, Juma Lokole hapa sasa hivi alikuwa anatakiwa aende kula akamtetee Zari, ametukana na Mange.
Ataenda kwa hela yake.
Amefanya surgery.
Anasubiri baba atamtetea baadaye. Lakini sasa hivi kamua kaona akafanya kitu cha maendeleo. Unajua unasema Diamond anaposema kwamba mimi ni maji, usiponinywa utanioga, usiponioga utafanya kwa njia yoyote tu maji, kwa sababu hata one day hata utakuja utoe machozi, yale ni maji. Sasa kaona akafanya kitu kilicho bora Tanasha. Sasa kwa nini akae kimya? Sema da, lazima nimpongeze. Kwa kitu alichokifanya hiki lazima nimpongeze. Kwa katoa upendo, yani kaonyesha tu upendo, yani ameguswa.
Kwa Tanasha amemfananisha na Diamond ambaye anajiita maji.
Yani kwa sababu anazidi kila siku anazidi kufanya kitu ambacho kilicho bora zaidi. Kwa hiyo kama ulikuwa unamuonaga hiki katoa ngoma sawa, hii ngoma gani kafanya kifani, kaposti picha kapendeza, hamnani haupupo, lakini sasa anazidi kufanya vitu tofauti tofauti, lazima u appreciate siku moja useme da, kweli mdada bana, japokuwa roho yangu iko hivi, lakini acha tu leo nimkubali bana. Yani hapa naona ananigusa kwa kitu alichokifanya, amenigusa. Kwa ndio maana ameamua kufunguka na yeye, akaweka akaonyesha upendo kama nimekukubali sana. Ni 6 love times.
Bwana, ndio hivyo tumekuweza tumeona tukusogezee kitu ambacho kakifanya Juma Lokole kwenye account ya Instagram ya Tanasha Donna Oketch. Sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele, uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.